Namkumbuka Shekhe Msallam, Mwenyezi Mungu Abrahamu, anaambia katika kuondosha nizaa ni kupatana. Kupatana ni huyu atoke huku na huyu atoke huku, mfanyeje? Mupatane. Lakini mkifanya hivi ni kuvutana. Asema lazima huyu awate hatua moja, huyu atanazal. Tanazuli ni kuacha baadhi ya haki zako, na huyu mwingine aache baadhi ya haki zake, mupate muje kwenye common ground ya kuweza kupatikana sulh. Lakini ikiwa huyu hataki kuondoka alipo, pale pale aliposhika, pale pale ameposhika, na huyu aliposhika ni pale pale, hamwezi mukapatana. Hapa kutakatanwa. Lakini kupatana lazima kuwe na tanazulat, na hili halitowezekana mpaka tueneze alilmu shar'i, tueneze akhlaqi njema, tukuze imani za watu, tukuze fikra za watu za kufahamu majukumu yao. Mtu akichukua jukumu kama hili, yeye uzito wake ni upi? Tukuze kupenda maendeleo ya umma na tukuze shafafia. Shafafia ni transparency. Mara nyingi mambo yote haya hutokea kwa sababu ya kutokuwa na uwazi, lakini kukiwa na uwazi katika mambo, matatizo hamna tena. Lakini sasa lazima kwamba lengo letu haswa ni nini? Lengo letu ni Waislamu waende mbele, ni Uislamu uende mbele. Ikiwa hujui Uislamu utakupeleka mbele nini?